Ya welding hukuwa a phase by itself. So after umemaliza all the structural works, just before ufanye plaster, mtu huwa anafanya kazi ya welding. Kazi ya welding ina entail nini? Railings kama hizi za staircase, kazi ya madirisha, kazi ya grills za balcony. For this particular four bedroom mansionette yenye tumekuwa tukijenga mdogo mdogo, hii kazi tulifanya sometime back last year. So right now we are back again. Saa hii tunafaa tufanye plaster. Okay? Ukitaka kujenga vizuri, kama hauna pesa yote ya kujenga, unaweza jenga mdogo mdogo, uanze na foundation, ukuje mambo ya first floor, uanze na foundation, alafu ukuje ufanye ground floor, after that ufanye first floor, after that ufanye roofing. Then after that, just before plaster, ufanye nini? Hii kazi ya madirisha. For you to have such nice welding works, unahitaji a professional team. Okay? Na that professional team hawezi fanya kazi bila plan, kwa sababu kama ni size za madirisha lazima zikuwe zimechorwa before. Kama ni hizi railings mpaka hizi heights, hawa watu wanakuanga wakifuata plan. So kama uko hapo unataka kujenga, make sure unipigie, nikuje site, nichukue design data. That way I'll be able to give you building plans na building material schedule yenye itakusaidia kubudget your resources. I'm just a call away. Kata.